Namna anavyopikwa kweli, mle akasema mimi hapa siendi tena dukani, naenda kumpika huyu nyati.
Sasa nenda kashtaki polisi, alafu sisi tuta.
Kafika kweli dada wa watu kafanya mambo. Usiku usiku kama saa 5 naona namba ya baba mkwe. Akaniambia, kweli sasa nimeamini wewe chifu nyati. Kuna mtu tuko naye hapa tunakula, alikuwa anaitwa Saidi Makonyeza huyo jamaa, naye alikuwa tajiri sana bwana. Tuko na nani fulani fulani hapa. Yaani aamini, anasema huyu jamaa mnakula nyati, si mchezo. Mimi mwenyewe tangu nimefika umri huu nishawahi kula swala tu. Sasa nyati habari nyingine. Kwa hiyo kama vile nikaa nimempa maujiko fulani hivi. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa nimeenda Uganda bana. Yeah. Kumbuka kipindi hicho na ile ilizi yangu ile.
Bado nayo?
Nasema afu sijaielezea, watu wengi walikuwa wananiuliza hivi ile ilizi vipi ile? Ile ilizi bwana nilikuwa siku kama sijaenda nayo. Baba nilikuwa siwezi yani kusifanyi biashara kabisa yani. Yeah. Lakini nilikuwa nikitembea na ile ilizi nilikuwa napiga sana biashara yani mpaka hata saa nyingine nikiwa na machinga wenzangu mpaka wananionea wivu. Mpaka kuna machinga wengine walikuwa wanapenda kuongozana mimi, wanasema huyu jamaa na upepo ukitembea naye unauza mpaka unakimbia. Basi ile ilizi kumbuka pale wakati nakabidhiwa nilipewa masharti mawili. Sasa nilikuwa faster sana sikuelezea kuhusu masharti ya ile ilizi. Na wengi wameniuliza kuhusu hilo. Kwamba ile ilizi ilikuwa na masharti gani, pamoja kwamba inapumua. Hata kuna jamaa mmoja ananiambia na mimi nilikuwa na ilizi inayopumua nilitengenezwaga na bibi mmoja Ushirombo huko. Nikamwambia masharti ambayo nilipewa yalikuwa ni matatu. Sharti ya kwanza niliambiwa ile ilizi haitakiwi kuingia maji yenye povu la sabuni. Ila maji mengine fresh hata kunyeshwa nao na mvua hamna shida, ila maji yenye sabuni haitakiwi kuingia. Na akaniambia kwamba hii ikitokea kaingia maji yenye sabuni, kama we ni tajiri una magorofa una magari yote ataisha siku hiyo hiyo. Na kweli ilitokea hivyo baba. Tunakuja kwenda hapo mbele kidogo. Ngoja nisawazishe hapo. Sharti la pili niliambiwa kama ninaenda kufanya mapenzi na mwanamke nisije, yani nimeshamaliza nisije nikaishika ile ilizi, nitaiua. Na sharti la tatu niliambiwa kila Ijumaa na kwa naivukisha ile ilizi udi au ile nini ile inayonukia inaitwa nini ile tena ubani tena ule unaitwa ubani nini?
Ubani.
Ubani maka. Ubani maka ile. Niwe naivukisha kila Ijumaa. Na kama nilivyozungumza kwamba ilikuwa inanukia rangi yake kila siku. Mpaka kuna dada mmoja mimi aliwahi kunipenda kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja, alikuwa ananipenda kwa sababu ya harufu. Kama nilivyosema kwamba kila siku ile ilizi ilikuwa inanukia harufu yake. Na zile harufu zenyewe za Kiarabu zile baba kama utuli. Nakumbuka kuna kanzu moja nilikuwa nikivaa afu nikipiga kibarakashia cha kushona na mkono afu nao nikidumbukiza humo. Siku moja nimepishana na watoto fulani hivi wa Kihindi walirudi kaka samahani hiyo perfume inaitwaje? Sasa kipindi kile siku kulikuwa na Jocelyn alikuwa na perfume yake inaitwa Nigen Blue. Alikuwa ni Mr Blue, nikamwambia hii inaitwa Nigen Blue. Walienda kuitafuta siku tunakutana. Wakatuambia niwe kaka sio kabisa, yani ile perfume umetuambia tunajipulizia yani hata inuki hata kidogo. Nikamwambia sasa nyewe si ngozi ya mtume bwana, nyewe harufu yenu kali. Basi kai imeisha hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inanukia kila siku harufu yake. Basi na wengi walikuwa wanajua mimi natumia marashi. Ya, lakini ilikuwa sivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeenda Uganda, ni maana nimetoka safari nimeshinda siku moja, siku ya pili nikaa nimeenda baada ya kuona watu wananisumbua. Kwa sababu niliondoka nilikuwa sina mzigo. Yaani hata kiatu cha dawa nilikuwa sina. Kwa hiyo nikaa nimeenda, Mungu saidia, nikachukua mzigo nikarudi salama. Na awamu hii nilikuwa nimekuja na mzigo. Basi ninunue, nilikuwa nimepanga ninunue fuso kipindi hicho fuso ndio zilikuwa zimetoka.
Unue fuso. Ulikuwa vizuri.
Kwa vizuri baba. Yaani hapo nilikuwa nakimbilia milioni 50 hapo. Na kipindi kile fuso zilikuwa milioni 40. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga sasa nikienda, nikirudi nikishauza ninunue fuso, nijenge nyumba faster faster, alafu na kigari cha kutembelea hata cha milioni 10 hivi. Ndio mpango nilikuwa nimepanga. Lakini bwana kama unavyojua unavyopanga na Mungu naye anapanga. Basi nimefika usiku wa manane, mzigo wangu nikashusha store, nikafunga, nikaingia ndani, nilikuwa nimechoka sana. Ile gari tuliokuwa nayo ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo yani ilikuwa dakika 2 imeshachemka, dakika 2 imechemka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi, nakumbuka hata mara ya mwisho tulienda kufuata maji sehemu mbali sana, ambapo tulitembea masaa 3 ndio tukapata maji tukarudi kuja kuipoza ile gari. Basi Nimefika nimechoka sana, niko hoi, miguu inauma, nimechanika kwenye mapaja humu. Sababu nilikuwa napenda sana kuvaa majinsi jinsi, unajua jinsi ukitembea nalo umbali mrefu waga unachanika. Hapo na kipindi kwa mnene kama hivi, sema sasa kidogo nilikuwa nanyanyua nondo, kwa hiyo mkono kidogo ulikuwa mashallah. Yaani kwa nikipishana na mtu hivi anajua mimi ni bouncer. Hata kuna siku moja mabouncer waliwahi kugoma kufanya show, ile show ilikuwa ni ya Stella Thomas, ilikuwa na wasanii wengi. Sasa huyo brother yangu Mwita huyo ambaye ndo alikuwa kama kule promoter akawa amenichukua mimi kuwa bouncer na nilifiti vizuri kabisa yani, kwa sababu nilikuwa mbavu, afu unajua bouncer kuna namna fulani unajitunisha. Sasa hutaki kuona, anajua jamaa mbavu, kumbe hamna. Lakini pia ukinyenyua nondo unakuwa kwa kweli na nguvu. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alileta fujo, nilimkamata shati hivi nikaa nimetupa nje, alafu nilikuwa nimeahidiwa hela nzuri. Basi msikate basi tayari, sema ngoja nipunguze sauti ili situzingue. Ngoja nipunguze sauti na data nayo nilitoe. Watanisamea hao marafiki zangu, ana ndo wananiweka mjini tayari. Basi nilikuwa kidogo mbavu, kwa hiyo nilipofika nilikuwa nimechoka sana, niliingia kulala na tumemaliza kushusha mzigo. Mzigo tulishusha karibu saa 1:30. Watu wanashusha tu. Nilikuwa unajua nilikuwa nimechukua skeni, kulikuwa na maskeni ya zamani alikuwa na matela mawili, alafu marefu yote yamejaa mzigo hivi. Yaani nilipiga store mpaka wakaa, yani hata kufunga mlango ilibidi tena majamaa waanze kukanyaga kwa nguvu ndio wafunge. Yaani store imejaa na ilikuwa ni kubwa sana ile store. Basi nikaa nimeingia zangu ndani, nikaoga, nikaingia zangu kulala. Yaani hata sikula. Nakumbuka tulikula Runzewe pale. Tulikula Runzewe. Kwa hiyo nilikuwa nimeshiba, kwa hiyo sikula hata kula, niliingia zangu kulala. Nimeamka asubuhi. Nimeamka asubuhi sana saa 12 usingizi ukawa umekata. Kwa hiyo nimechukua nguo zangu zile ambazo nimetoka nazo kijijini, nikawa nimezifua, na zile nguo nilizokuwa nazo pia nikawa nimezifua nilizokuwa nazo jana. Ya, baada ya hapo nikafua na viatu pea mbili, nikafua na lile begi langu, nikawa nimeanika nje hapo. Sasa nikasema ngoja nitoke niende nikatafute chai kitu kama saa moja moja hivi. Basi mzee baba, baada ya kuwa nimeenda kunywa chai, nilikuwa nimetoa noti 10,000 kama unavyojua bwana, zamani 10,000 mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi ukimpa mtu 10,000 kama hana change, inabidi aanze kuhangaika kutafuta. Basi yule dada akatafuta, alikuwa anaitwa Oliver, alikuwa kwenye soko la wakulima pale, ndo alikuwa na hoteli na ndio alikuwa anapenda kwenda kula pale, na alikuwa shemeji yangu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Fred. Yule ambaye nilikuwa naishi naye mwanzoni, baadaye akaniambia nitafute chumba. Sasa alikuwa anaitwa Fred, Chacha ni mwingine.
Freddy Chacha au mwingine?
Fred ni yule wa kwanza ambaye mjomba wangu aliniombea nikawa nalala kwake. Alafu baadaye akaniambia nitafute chumba. Sasa huyu alikuwa mtu wake, kwa hiyo shemeji. Kwa hivyo fika nikaa nimempa 10,000 ile. Yaani ametafuta karibu saa nzima ndo aniletea change. Baba, ninarudi pale nilipokuwa naishi. Kwanza nilikutana na moshi tu huku, yani ni make ni jirani tu. Baba nakutana na moshi watu hivi. Kuna nini? Baba kusogea karibu ni ile nyumba niliyokuwa naishi. Yaani mapigo ya moyo yalienda spidi. Sasa yani siku ile nasema yani kama ndo yani pressure ngeni, yani kama nilikuwa na pressure nilikuwa nakufa. Yani kumbe hata mtu mwembamba anaweza kushikwa na pressure rafiki yangu. Jasho lilinitoka kama nimepigwa nyungu. Kumbuka mzigo nimeshusha pale skeni ya tela mbili pale. Wote umeteketea. Yani ile nyumba zilikuwa zinashuka ni mbao tu, yani kenches, bati lenyewe lishayeyuka, yani utazani ile nyumba. Afu ile nyumba unajua mimi mpaka mwaka juzi nimeenda ilikuwepo vile vile, na nilipiga picha nikanimeweka kwenye akaunti yangu ya Facebook. Haijajengwa gani, iko vile vile. Kama imetizamana na ile guest pale, kama ukiwa soko la wakulima pale, basi unaweza ukajipitisha pale kama unaelekea stendi ya Kakola, basi ukaiona hiyo nyumba ipo mkono wa, kama unaenda hivi mkono wa kulia, kama unakuja wa kushoto. Kwa nyumba kubwa sana. Mzee baba, yani jasho lilinitoka. Bahati nzuri nikaa nimemwona msimamizi wa ile nyumba. Kama brother vipi bwana safi? Bwana hamjaokoa chochote brother. Kaniambia kaka, tumeokoa makwisheni na TV, alafu vyote vya kwangu mimi.
Wewe.
Yeye.
Sio vyako.
Akaniambia yani wewe yani ndio kila mtu anakulilia, yani hapa tulikuwa tunatafuta hata tusikuleti hapa, angalau hata upelekwe hata udini udungwe hata sindano zile za usingizi utulie. Nilikuwa nawaambia watu jana mzigo umeshushwa hapa masaa 2. Kwa hiyo sisi tunahisi store yako kuna mtu kakuhujumu imechomwa store, lakini waliokuwa nje wanasema wameona ni nani mita ya TANESCO ndio imepiga shoti. Moto umeanzia kwenye mita kabisa unawaka, nyumba ndio ikawa imelipuka. Kama mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio, yani nilijikuta tu yani naishiwa nguvu, yani kama vile nataka kuparalyze yani. Kuna kitu fulani kiliniingia mwilini nikaanza kusisimka kama vile mtu anataka kufika kileleni baba. Kilele cha mlima Kilimanjaro, unaona? Nikashuka chini yani ghafla tu yani niko chini. Ikabidi pale nianze kujiliwaza kidogo, maana niliona hapa naweza kufa hapa. Hii hali iliyonipata hii, hii hali ya kufa hii. Kwa wale ambao tulishapanda mlima Kilimanjaro mnaelewa. Kuna ile sehemu ya wapenda nao ile ukishafika ile hutakiwi kutulia. Yaani ile sehemu ukitulia tu babu umeenda na maji, waga unaganda. Ushapanda mlima Kilimanjaro mshikaji wangu? Uje upande siku moja, bei ndogo sana. Hata Platinum juzi juzi hapa ndo wamepanda wasanii kibao wengi. Wengi hawajapanda Kilimanjaro baba, pale kuna vitu. Na kwa Mtanzania ni gharama ndogo sana. Yani kule kuna sehemu ukifika yani ukikosea tu hata ukakaa hivi umeganda. Mimi siku tunaenda wamekufa watu 6 na waona pale. Mwafrika mmoja, wengine walikuwa ni wazungu. Yani ukikaa vibaya umeenda kwa, mkifika pale mnakuta mnarukaruka nini, mabegi makubwa, mnaongea ongea. Kuna sehemu inaitwa ya wapenda, jiwe la wapenda nao. Yani kuna washikaji walikuwa wanapendana wakafika pale wakakaa, yani kukaa tu kidogo wakawa wameganda wakafia pale. Kwa hiyo siku moja jitahidi hata upande pale unapiga piga kipindi unaweza kupiga hela sana ile sehemu.
Nitapanda nafikiri muda sio mrefu.
Au sio? Basi tuendelee na story. Basi niko pale ile hali ikawa inanikuta kama hiyo ukiwa kwenye kilele hicho hilo jiwe la wapenda nayo ikawa inanikuta hiyo hali. Kwa hiyo kiasi kwamba sasa kipindi nilikuwa bado sijapanda, maana mimi pale nimepanda 2011. Sasa na hii tunaongelea hii ilikuwa ni 2006 hii. Tunaongelea habari ya 2006. Basi hali ikawa inaninyemelea, lakini nikawa najitahidi kujiliwaza najiliwaza. Sasa wakati najiliwaza pale wazo likaja, hivi wewe wakati umefua ile ilizi umeiangalia, sijikawa ndio imeleta mabalaa. Baba nikanyanyuka fasta nikaenda kwenye kamba pale nilikuwa nimeanika. Maana kuna nyumba moja ilikuwa inajengwa jirani na kwa Bibi Amina, kwa sababu kulikuwa na wazi, kuna limsingi lilikuwa limepigwa pale, sasa ndio tulikuwa tunaanika nguo pale. Baba kufika pale nikaangalia begi langu halipo, limeshapitiwa na wahuni. Kuangalia angalia nguo baadhi zipo, zingine zimekanyagiwa chini. Basi ile nguo niliyokuwa nimevaa ilikuwa ya Timberland. Kwa dry kali sana ile Timberland ile. Baadaye kwa dry si unazipata?
Kwa dry. Nguo za zamani sana hizo.
Zina kama manyoya manyoya hivi. Kwa Timberland moja hatari, baadaye nikujaga kuishonea suruali, katoa zipu zake zile. Basi kufungua ilikuwa na zipu, kufungua hivi baba kuingiza hivi. Lelizi hii hapa imeloa, ilikuwa inapumua ipumui tena, yani na maana imeshakufa mzee baba. Ile harufu ilikuwa inanuka haipo tena.
Ina maana ulifulia na maji ya sabuni sasa.
Nikasema hapa nimeshajiua hapa hivi. Inabidi nirudi kwa mzee Yasini hapa. Basi nikaichukua tu nikaiweka mfukoni. Nilisononeka. Nisononeka nikasema hivi kumbe waganga kweli wapo. Yule mganga aliniambia siku nikifulia hii kila kitu changu kinakufa, sasa kimekufa. Na nikiangalia mpaka simu ya mkononi nilikuwa sijanunua ile nilikuwa nayo, nilimuuzia mzee kule. Kwa hiyo sikuwa hata na simu, yani sikuwa nacho, yani nilichokuwa nimeambulia ni vinguo kama pea 4 tu ambavyo nilikuwa nimefua na hizo nilizokuwa nimevaa nazo zilikuwa za kawaida kawaida, na viatu pea 2, na nilikuwa na sendo fulani hivi zilikuwa zinafanana na hizi hapa. Ile safari niliyoenda Dar es Salaam nilinunua kwenye msikiti wa Idrisa pale, vilikuwa visendo. Basi yani niliishiwa nguvu. Sasa nikaanza kuwaza pale mfukoni nilikuwa kama na 9,000 hivi na sehemu. Kwa hiyo nikaanza kupiga safari ya kwenda Mpanda tena niwahi. Yeah.
Sasa kabla hujaendelea, hirizi imeungua, imeingia maji, nyumba imewaka moto. Kilichochoma pale ni nini? Ndo ni majini au ni nini?
Wanasema ni shoti umeme ulitokea.
Yaani mimi nataka sababu wewe unaihusisha na hiyo hirizi ambako pengine na mzee pia alikwambia wazi kwamba ukitokea hiki kitatokea hiki.
Sasa kuungua kule wewe si ndio umeihusisha na huenda kawa kwa sababu ya iliingia maji. Sasa hirizi ni kwanza ile inakuwa ni majini au ni nini?
Hilizi bwana, kuna zingine waga ni roho. Jinsi alivyoniambia ustazi huyu.
Roho za watu wa aina gani?
Roho kama zile tulizokutana nazo Gamboshi zimehifadhiwa kwenye vibuyu. Sasa unakuta ile hilizi kuna namna inatengenezwa, afu kuna dawa zinawekwa, afu zinavutwa roho. Hata roho 50, hata roho moja inahifadhiwa mle. Ya, kwa hiyo wenyewe wanajua wanavyofanya. Afu hilizi baba, kuna hilizi moja mimi ustazi aliwahi kuitengeneza, unajua nilishangaa ile hilizi. Ililetwa kuku, ile kuku ikakatwa kichwa mara moja.
Ustazi gani kwanza umemtaja hapo?
Marasta huyo. Marasta. Ndio unajua mimi ustazi amenifundisha vitu vingi sana. Yaani mimi nilikuja kuacha mpaka mimi nilipenda sana kazi ya uganga, lakini nilikuja kuacha, yani moyo ulikufa baada ya kuniambia kwamba zile hela watu wanazotoa waga zinachukuliwa tena na wazee wake wale. Sasa nikaona kazi gani hii mtu unafanya, unajaza hela ndoo, afu kesho tena unapigia mtu akutumia hela ya kula na jana akakupa karibu milioni nzima. Kwa hiyo hicho kikanikatisha tamaa. Kwa mimi mzazi alinifundisha vitu vingi sana ambavyo mimi navijua yani. Hata kuna wakati fulani nilitaka kufa nikafanya kitu fulani nikatengua. Basi tuendelee kwamba jamaa alikata kuku kichwa mweusi. Afu ule kuku akampigia dua, ule kuku akabadilika ikawa ilizi nyekundu.
Yaani kuku akabadilika hapo hapo.
Hapo hapo. Nikamwambia ustazi, nikataka kumwambia oya mazingombo ya sasa alikuwa amejivaa vile vitu vya kiganga. Akasema mimi sija nikageuzwa kuku hapa, nikakaa kimya. Kwa hiyo ilizi waga ni vitu vinatengenezwa vya kimiujiza. Kinaweza kugeuzwa kitu, hata nyoka akageuzwa akawa ilizi, ukapewa ukawa unatembea naye. Lakini kikubwa alichoniambia ustazi kuhusu ilizi zile zinazopumua kwamba ni roho ya mtu inachukuliwa, roho ya mtu mmoja au watu 1000 au watu 100 au watu 50, zile roho kuna namna wanazitengeneza alafu zinaingizwa kwenye kitu, alafu kile kitu kinashonwa ilizi, unapewa ndio ilizi inayopumua, inakuwa na roho ndani yake.
Okay. Tuendelee pale.
Basi nikasema hasa hapa inabidi nifanye juu chini, nirudi kumpanda kwa yule mganga yule Yasini, anaitwa mzee Yasini. 2017 alinifuata huku, baadaye kuna tukio tunakutana nalo mbele hapa, alifungwa gerezani. Basi nikaanza kuwaza, hasa hapa inabidi nimfuate huyo mzee kabla ya mambo hayajaribika zaidi, maana huenda hata na mimi tena nikakutana na mabalaa. Basi sasa mfukoni nilikuwa na 9,000 kama na sehemu, na ili ufike kutoka kama pale kwenda Mpanda kwa kipindi kile kuna natakiwa kama na 30,000 hivi ya Kitanzania. Basi nikapiga mahesabu nikaona hapa mtu akumfuata ni Enjo. Tofauti na hivyo hapa labda rafiki yangu Ema. Ema naye ni mbaili kweli ule, kukupa hata buku ni kazi. Hapa kuna jua. Basi nilichokifanya nikaa nimekusanya baadhi ya zile nguo zangu ambazo nilikuwa nimeanika, japo zilikuwa bado hazijakauka, pamoja na begi na viatu. Pea moja ilikuwa imeshaibiwa, kulikuwa na pea moja. Nikaa nimevipeleka kwa bibi, alikuwa jirani, alikuwa mimi nilikuwa mteja wake sana, nilikuwa ninakunywa chai hapo kwake. Lakini siku hiyo tukio linatokea, na maana yeye alikuwa hajafungua siku hiyo hoteli. Ya bahati nzuri nilivyoingia ndani nikakutana na wageni, nikaa nimemwambia Bibi Amina, naomba nianike hapa nguo zangu, na kuna wakati mwingine sisi pale kamba zilikuwa tunazidiwa tunaenda kuanika kwake. Kwa hiyo nikaa nimebeba nguo naenda kuanika, basi nimemkuta huko pale anaongea na mapangaji wake. Wananipa pole. Yaani ulianza kunipa pole tu, yani nikaanza kulia yani. Kaanza kulia, akasema da, huyu kaka alikuwa anaenda vizuri jamani, kama mzigo ulioshuka jana. Kama ni kuroga, we kaka, vile viatu vyako vitakuwa vimechukuliwa kimiujiza. Inabidi utafute mganga ukaangalie. Nasikia umeshusha mzigo yani mpaka mlango ukawa unashindwa kujifunga. Nikamwambia ndio hivyo mamangu. Yani nililia mpaka wakaanza kunibembeleza. Kulikuwa na jamaa mmoja pale alikuwa na uwezo, akawa amenipa shilingi 10,000 na yule mama naye tena akanipa 5,000. Kwa hiyo kwa haraka haraka nikawa nimeona kama vile ile hela imeshatosha nauli ya kwenda Sumbawanga. Lakini nikasema ngoja kwanza nisikilizie kwanza. Ya basi kumefika jioni jioni, watu wakawa wametuchangia changia, hata mkuu wa mkoa kama kipindi hicho alikuwa anaitwa Hawa Mchope, na yeye alikuwa amekuja pale. Kwa hiyo kuna hela ile kama imetolewa kwa ajili ya maafa hivi, fungu la maafa.
Kwa jamaa msimamizi wa pale tena hajatoroka na hiyo hela. Hapo kwa sasa tulikuwa tugawiwe watu. Katoroka nayo na yeye kalala mbele na hiyo hela. Da! Basi yule mama Amina kama amenipa sehemu ya kulala. Kwa hiyo nikaa nimelala hapo siku ya kwanza. Na mpenzi wangu naye alinitembelea Angel, alikuja kunipa pole na yeye alinipa hela kidogo. Kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaa nimeenda kumwaga, nikamwambia bwana, babangu ameniambia niende aniuzie ng'ombe nije nifanye biashara. Na kipindi ninaenda kwa kweli nilifanya mistake, ilitakiwa hata ninunue ng'ombe hata wa milioni hata 2 au 1, ningeweka hata store. Ili tukio linanikuta ni mara ya pili. Mara ya kwanza duka langu limeungua, sikuwa na hela, hela yote ilikuwa dukani kaimeenda, sikuwa na akiba yoyote hata benki. Mara ya pili tena balaa limenikuta, maana ile wakati nachukua vile viatu nilisafisha kabisa akaunti ikasoma sifuri. Kwa hiyo sikuwa na hela kabisa. Kwa hiyo nikawa najiuliza inabidi hata nijiwekee asset hapa, hata ningekuwa hata na kiwanja ningeuza. Na hata kipindi ile story ya dukani ile niliwaambia watu kwamba wafanya biashara, jitahidi unapokuwa na biashara yako ujiwekee akiba. Ya wala watu wewe hata na kiwanja au viaseti vidogo vidogo, uwe na hela benki. Sawa, hela benki saa nyingine haikai kwa kweli benki. Watu wachache sana ambao unakuta wanamiliki hela benki. Wengi wetu hela tu ikiingia benki faster utakodi hata pikipiki kwenda kuichukua. Lakini unapokuwa hata na ka kiwanja, ka nyumba kako umejenga, ya kidogo inakuwa ni kaseti ambako hakahamishiki. Ya kingine kwa kweli akiba kujiwekea ni kitu cha msingi sana. Kama mimi nilikuwa napata hela, nilikuwa naweza hata kununua hata viwanja hata 10, kujenga hata msingi. Lakini tuseme ilikuwa bado ni utoto. Unajua umri
Hela za hirizi.
unapokuwa mtoto bana, kujiwekea akiba unakuwa hata kujenga, hata ile wazo la kujenga unakuwa. Lakini unapofika umri wetu wa miaka 30 kupanda juu, unakuwa sasa unashaelewa hata umuhimu wa kujenga. Lakini kijana unapomwambia kuhusu kujenga, ni vijana wachache sana. Wengi unapomuelezea swala la kujenga anakuambia nani atapanga sasa. Basi nikaa nimemfuata, bahati nzuri nilimkuta dukani na nikaa nimemweleza bwana, mimi babangu ameniambia niende aniuzie ng'ombe nije kufanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uniwezeshe nauli ya kwenda na kurudi. Akawa hakuongea chochote, yani alivuta draw akawa amenipa 100,000. Na yeye pia machozi alimtoka, akatoka akanikumbatia akaniambia hiki ndo kipindi cha kuonyeshana upendo wetu. Kwa mimi hata kama utarudi kijijini, mimi niko tayari kwenda kuchunga ng'ombe na wewe.
Angel.
Mwarabu piwa huyo. Hawajawahi kuchanganya damu, yani wao kwa wao, jinsi alivyokuwa ananiambia mtoto kweli. Nitajitahidi hiki kipande tukishakifikia hiki mtandaoni uniambie kwamba bwana tunakiweka, kama ni kesho niwawekee picha ya Angel waione. Niliwahi kuiweka mtandaoni, iligonga viwazi wengi sana.
Sasa nitumie basi nawe kwanza.
Basi nitakutumia, ninayo. Nitakutumia, hata unaweza ukaiweka watu wakaiona.
Yuko wapi siku hizi Angel?
Angel mbele kidogo hapo utakuja kuelewa alifariki. Ile ni story ambayo iko mbele, sasa sikutaka watu wajue, lakini nitabidi tu niambie kwamba alifariki, lakini mbele kidogo hapo utakuja kujua ilivyokuwa.
Sasa wazazi wake watafurahia wakiona iko mtandaoni.
Walishawahi kunichimba biti, lakini baadaye watu wao wakaelewa yani. Wakaelewa. Lakini mwanzoni wakati naielezea ile story kwamba amezila kula, iliniletea shida sana. Mpaka ule mzee alinifuata hadi huku Mwanza akatishia kutaka kuniweka ndani. Ya, lakini bahati nzuri tulikuwa na mtangazaji akawa amemweka sawa. Ya, akawa amemweka sawa. Akaambia huu ni ushuhuda, na siku zote mtu anayetoa ushuhuda huwa akamatwi, japo kuna vipo vitu anaweza kukamatwa. Kama nilivyokusimulia kwamba kuna jamaa mmoja aliwahi kusimulia namna alivyokuwa anaiba kwenye mabenki akaja akakamatwa. Kwa hiyo vipo vitu, hata mimi kuna vitu vingine ambavyo nimevisimulia, lakini kuna vingine ambavyo huwezi kuvisimulia. Ndio maana nashauri watu watafute kitabu wasome. Kuna vitu vingine ambavyo hapa huwezi kuviongea. Unajua kuna vitu unaweza huwezi kuviongea live, lakini kwenye kitabu uviweka.
Umeviweka.
Kwa mfano ukasema nikafanya mapenzi na mtu, huwezi kuongea live hapo, kuna mtu anatizama na familia yake, lakini kwenye kitabu mule unaeleza, kwa sababu kitabu anakisoma mtu Kama mtu, lakini kitu kama hichi tunachokifanya unaweza kuweka hapo akaangalia hata watu 50 kwa wakati mmoja. Lakini kitabu ni vigumu sana, ukuta kitabu anasoma mtu mmoja wawili. Na ndio maana kitabu ni kitu ambacho ni limited. Kitabu yani ni kitu ambacho utauza, utakufa, watoto watauza, watakufa. Na ndio maana ukicheza na kitabu, ndugu yangu, umeenda na maji. Lakini video unaweza kuchukua video ya mtu ukaikopi, ukaiweka. Lakini hizo pia zinazingua. Kama tulikuwa tunaongea amwe kwamba mtu utakayemkuta anatumia hizi clip kwenye mtandao wake lazima agharamike. Kwa sababu mimi mwenyewe clip moja kuingiza sasa, kuna moja ile nilikuwa naingiza juzi namba 8, nilitumia 15,000, nimeweka 5,000 ikakata, nikaweka 5,000 ikakata, 5,000 ya pili ndio kitu kinakuja kuingia. Alafu mtu from nowhere tu unakuja unachukua kitu cha mtu unakitumia. Unaona? Kwa hiyo kitabu ni kitu ambacho yani kinakaa muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia baadhi ya vitu kwa kweli, inabidi inavizungumzia kinagaubaga. Kwa hiyo watu watafute kitabu wataweza kusoma vizuri zaidi. Kwa hiyo yule mzee walimueleza vizuri, bwana, huyu jamaa anaelezea historia ya maisha yake, sio kwamba anamzalisha mtoto wako, hapana, anajizungumzia yeye kama yeye. Kwa hiyo kuhusu hilo wala hata usihofu. Yeah. Basi nimemfuata mtoto wa kike akawa amenikumbatia, akaniambia sasa huu ndio muda wa kuonyeshana upendo, mimi hata kama utarudi kijijini niko tayari mimi kwenda kulima na wewe. Ya, na nyumbani wanakujua. Kwa hiyo wewe, mimi hata nikifa leo hii nyumbani wanakujua wewe ndo mchumba wangu. Ya, na kuna picha nyingi tumepiga nao naye. Ya, zingine mimi nilikuja kuzichoma, zingine nilikuwa na binti moja ambaye sio muelewa, alikuja kuzichukua akaenda kuzidumbukiza chooni. Ya, kwa hiyo kumbukumbu yake nimebaki na picha kama 3 hivi, na zote nimebaki nazo kwa sababu niliziweka mtandaoni. Ya. Basi mtoto wa kike akameniambia maneno hayo, baada hapo tukaagana, nikarudi nikaja mpaka kwa hiyo kwa bibi Amina. Baadaye yule binti alinifuata, nilikuwa nimeshapewa chumba, nikaa nimefanya naye, tumeshiriki. Ya, unajua mnapokuwa wapenzi hiyo ni moja ya maisha. Ya, baada hapo alinipa moyo tena, kama ameniongeza tena hela nyingine ya kula njiani. Kwa hiyo nilikuwa kitu kama na 150,000, na kuna baadhi ya marafiki zangu na wateja wangu walikuwa wananipa pole. Kwa hiyo nilianza safari, nikafanikiwa kufika Mpanda, lakini kwa bahati mbaya ule ulikuwa ni mwaka wa pili tangu nimetoka kwa yule mganga. Ya, kwa hiyo nilipofika ni ule mji ulikuwa na watu wengi, ulikuwa msafi, lakini kibaya zaidi nilipofika pale nilikuta ule mji umemea majani, baadhi ya nyumba zimebomoka. Yaani kwa kifupi yani kama vile yani hakuna mtu anayekaa pale.
Kama hakuna mtu anayekaa.
Kwa hiyo nikazunguka nikakuta nyumba moja ambayo ile nyumba ilionekana kama vile kuna mtu anaishi. Nikabisha hodi lakini hakuna aliyefungua. Nikaenda mpaka nyumba aliyokuwa anafanyia uganga yenyewe nikaikuta ipo. Ya, kwa hiyo ilikuwa na pazia moja, nikanyanyua pazia kuangalia mle ndani, dawa ni kidogo sana. Ya, kama wakati unakumbuka kama juzi wakati unataka ukahakikishe kama Marasta yupo, wakati tunaenda kwake ulifika chumba chake ukaona jinsi kilivyojaa dawa, ambako ukawa unaniambia hiki chumba hizi dawa zote anazijua. Sasa huyo jamaa chumba chake kilikuwa kimejaa dawa zaidi ya zile za ustazi ulizoziona zile. Lakini ipo kuja kuangalia, nakuta mule kuna vichupa kama 5 tu, alafu baadhi ya vitu mule havimo. Nikasema huyu mzee au kahama au nini, ikabidi nika nime sasa unajua nyumba unakuta lazima kuna kuwa na majirani. Nika nimeenda upande wa pili, japo yule mzee alikuwa na eneo kubwa, alikuwa anaitwa mzee Yasini. Naye ni mtu wa Kigoma yule mzee, lakini alilowea sana maeneo ya Sumbawanga huko Mbeya. Ya, basi mzee mtu mzima, yani umri umeenda. Basi nikabidi niende kwa majirani kuuliza, jamani kulikoni? Bahati nzuri jirani yake mmoja naye alikuwa ni mchangamfu, nikafika pale alimpokea vizuri, nilikuwa na kabegi kangu kadogo. Ya, akaniuliza bwana umetokea wapi? Nikamwambia bwana mimi nimetokea Kahama, nimekuja kwa huyu jamani mganga wangu, lakini kwa bahati mbaya hapa niko njia panda, sijui pale kwake yupo au ameshahama, na kama amehama amehamia wapi, ndio shida yangu tu. Sasa akaniambia bwana, kwa kifupi bwana, mzee aliua mtoto wake.
Huyo mzee.
Na sio kwamba alimuoa kwa kudhamiria, Yaani mke wake akaniambia yule mke mdogo alikuwa anampenda, kama ulishawahi kuja hapa, alikuwa mwanamke alikuwa anampenda mke mdogo. Nikamwambia yule dada bwana tahifadhi jina, lakini hata mimi kipindi naenda pale alikuwa ananishobokea sana. Alikuwa bado binti tu, alikuwa na nzao kama mbili hivi. Lakini mtoto wake wa kwanza alikuwa ni mkubwa, alimzaa akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa kijana. Kwa hiyo akaniambia kwamba yule mke wake alikuwa na kijana wake mdogo. Sasa yule kijana kwanza akaniambia kwanza kabla ya hapo kuna shida ilitokea, kuna mgonjwa aliletwa kwa huyu mganga kuja kutibiwa, alikuwa ametokea maeneo ya Tabora Tabora huko. Kwa alivyokuja kutibiwa akawa ameanza kupata nafuu. Sasa wale waliomloga wakaja wakamfuata mzee Yasini, wakamwambia sasa mzee Yasini, huyu mgonjwa huyu sisi hatutaki apone, tunataka kama inawezekana ummalizie, sisi tuko tayari kukupa chochote kile unachotaka.
Wachawi hao walikuja live au katika nani kile?
Live wamefunga safari. Yaani wale wanavyoonekana yani kama vile ni watu walikuwa na ubaya na ule jamaa, lakini yeye aliniambia kwamba ni wachawi. Sasa yeye akamwambia hao huyu lazima apone na nyie msipoangalia nitawaonyesha cha mtamakuni. Wale akamwambia wewe, sisi tumetoka mbali na kabla hatujaja hapa tulishakuangalia uwezo wako. Uwezo wako wewe ni mdogo. Sawa? Wewe unajiita mganga lakini wewe huna chochote, ila kinachokuokoa wewe una dawa. Unajua kuna vitu viwili. Kuna mganga alafu kuna dawa. Kuna mganga mwingine ukienda hata kupigia ramli, yani ana haoni, yani anakudanganya danganya. Lakini anapokuja kwenye upande wa kukutibu faster umeshapona. Lakini kuna mganga mwingine unaenda anaangalia kabisa matatizo yako, yani anakuchambulia mpaka hata watu uliokutana nao njiani. Lakini anapofika kwenye swala la kutibu sasa pale dawa hana. Sasa wakamwambia wewe dawa unazo lakini uganga wewe bado. Sasa wakaanza kubishana bishana, wakamwambia sasa bwana, huyu mtu akipona sisi tunakupoteza. Sasa hapo nasimuliwa na huyo jirani yake. Mzee wa watu yeye kakazana katibu yule mtu kapona kaenda. Haijapita tangu yule mtu ameondoka siku ya kwanza, siku ya pili wakarudi. Wakamwambia bwana, tumekukubali ila yule tunaachana naye jinsi ulivyomkarabati yule tunaachana, sasa tunadili na wewe. Basi wakaondoka. Kesho yake akamtuma huyo mtoto wa kufikia wa huyo mke wake mdogo kwamba aende kuna dawa, akamuelekeza akachimba. Yule mtoto akakataa kwamba mimi siendi kuchimba. Basi mzee kaendelea na mambo yake, kuja kumuuliza yule mtoto, bwana umefuata zile dawa? Bwana mimi hizo kazi zako za uganga hizo sizitaki. Walisisha watoto wako huko, mimi sio mtoto wako. Yule mzee akavuta ukuni, mtoto hapo hapo akakauka. Mama mtu kuangalia, hii mtoto kafa. Kimbiza hospitali, hospitali chukua PFC sijui nini nini, mzee akaja akakamatwa. Basi kwa kipindi hicho anaenda ananiambia mzee ana kama mwaka hivi yuko gerezani.
Kwa mpaka leo.
Mzee bwana alitoka 2017 ndo alikuja kunitafuta Mwanza. Kipindi hicho nilikuwa nina duka hapo maeneo ya Sala, nilikuwa nimevunjika mguu. Tutafika tu huko. Yupo lakini hafanyi kazi kama alivyokuwa anafanya mwanzoni. Maana nimempelekea watu wengi sana, lakini wale watu walikuwa wananilalamikia. Unajua kuna mganga mwingine unampeleka mtu afu yule mtu hafanikiwi. Sasa inakuwa ni lawama kwako, unaonekana kama vile wewe ni tapeli. Ya, lakini yupo kazi anafanya. Sijui sasa hivi mimi mara ya mwisho nimempelekea mtu wa mwisho ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10. Nimpelekea kama watatu lakini wote hawakufanikiwa. Kipindi hicho nafanya sitasahau Radio Free. Kwa hiyo wale watu hawakufanikiwa, kwa hiyo nikaa nimekata line. Unajua unapompeleka mtu sehemu ana shida afu akatoa hela yake afu hakufanikiwa, lawama mbaya sana. Unaonekana wewe ni tapeli. Ya, kwa hiyo ndo maana mimi mara nyingi watu wengi nawapeleka kwa ustazi. Sijui tangu mimi nimeanza kupeleka watu kwa ustazi, nishawahi kupokea kesi moja tu na yule mtu aliharibu masharti yeye mwenyewe. Ya, lakini wengi wao wananishukuru sana. Basi weza kuendelea hapo. Basi bwana kaada kwa ameniambia kwamba yule mzee baada hapo alikamatwa yuko magereza Sumbawanga. Maana Mpanda tena kwenda Sumbawanga kuna kaumbali kidogo. Basi akaniambia ila hapo huyo mwanamke wake huyo ambaye alimweka ndani yupo hapo na yeye anaendelea kutibu watu, lakini naye atibu watu anatapeli tu watu hapo, wengi wanamlalamikia na hata hamna anayeenda hapo sasa hivi kama kipindi kile cha mzee Yasini.
Basi sawa. Sasa nikiwa pale nikakumbuka kwamba huyo mzee Yasini aliwahi kunielekeza niende kwa marasta. Unaona? Nikasema sasa hapa inabidi nifanye nini? Niende kwa marasta, lakini nikasema nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaacha kwenda kumuona ule mzee nani gerezani. Kwa hiyo inabidi niende gerezani nimuone, nimpatie kidogo hata sabuni angalau nilipe fadhila. Basi kwa sababu yule bwana ameniambia kwamba pale kuna mwanamke wake hata anakujaga jioni, anaendaga kushinda huko analima mpunga, kwa hiyo anaendaga kushinda huko analinda ndege. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanye nini? Nirudi pale nitulie. Kwanza nilienda nikatafuta chakula nikala, baadaye nikarudi kutulia pale. Nimetulia mpaka majira kama saa 12 hivi. Yule mama ndo anakuja na katoto kake kamoja. Alivyoniona akasema, wewe si chifu yule aliyekuwa anasumbuliwa kimvuli yule alikuja huku mwaka jana. Alikuwa ametokea Arusha yule, alikuwa anaenda ananunulia nyama nini anatuletea. Si ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi. Bora mume wangu umekuja. Nilikuwa nakutamani kipindi kile. Ulikuwa na nyusi nzuri.
Anasema hivyo.
Sasa hivi naona sasa hivi kama unaumwa hivi vipi? Kipindi kile unakuja mtoto unavutia ukivaa nguo na kukaa. Sasa hivi mbona unakuwa kama mwasilika hivi? Kama dada yangu yalionikuta huko. Sina hamu, yani nimekonda ndani ya wiki moja, lakini huu sio mwili wangu. Kaanza kumsimulia ilivyokuwa. Akaniambia, yule ilizi mbona mimi nakutengenezea? Na hicho kimvuli chako mimi nakurudishia, mbona? Niko vizuri kweli, ha?
Huyo mama huyo.
Huyo mama huyo. Sasa mimi sishakutana na wapigaji kibao. Kaambia huyu anataka kunipiga. Nikamwambia basi hebu nitazamie ramli yako hapo, nipigie ramli. Basi tumeenda kwenye ramli. Yale anaoniambia ndo yale yale nilikuwa namsimulia mimi. Kwani huyu ananizingua? Nikamwambia basi sawa, sasa asubuhi mimi nitaenda kutoa hela benki nitakuletea. Utanisaidia. Akati tumeelewana 400,000. Basi mimi pale nilichokuwa nataka kulala asubuhi nisepe. Basi mefika kakamata kuku akachinja, tukala usiku huo. Akanipeleka chumba cha kulala, yani hiyo nyumba ni chafu. Yaani kwanza kujifunika blanketi lenyewe hadi chafu yani. Kwa mimi najua hapa inabidi nikaushe hadi asubuhi nitoroke hapo, kwa sababu nishaulizia kila kitu, naambiwa mpaka nifike Sumbawanga mjini, afu ndio pale kunakuwa na gari zinazoenda gerezani. Basi nimeingia kulala tena, nimekaa kaa kama nusu saa na kwanza pale kuondoka yule mwanamke alikuwa aondoki. Yani mimi na mawazo yangu na mpenzi wangu huko nampenda kishenzi, mtoto wa Kiarabu. Huyu naye akaanza kuniletea swaga kama za mapenzi mapenzi, mara aanze kupiga story na mimi, na hapo ni usiku. Mpaka nikamwambia bwana wewe nenda kalale, mimi hapa na mawazo yangu. Akaniambia basi sawa, lakini kila kitu kitaisha. Kaenda. Kakaa tena kama lisali moja tena kaja kunigongea, nikafungua, he, unaniita?